Walau kana Allahu kad radiya al-kufra min al-kafiri, na lau Mwenyezi Mungu ingekuwa ameridhia ile kufuru na yale machafu yanayofanywa na yule kafiri, la ahabba al-kafira, basi Mwenyezi Mungu ingempenda yule kafiri, engetangaza ya kwamba mimi nawapenda makafiri. Falamma nafa mahabbatahu lahu, lakini pindi alipokanusha ya kwamba watu wale hawapendi, ulima, imefahamika na kujulikana, annahu jalla wa ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yuhibbu al-kufra minhu, hapendi ile kufuru na uchafu unaofanywa na kafiri. Bal akhbara jalla wa ala, bali ametoa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anna kufra al-kafiri, hakika ya ile kufuru inofanywa na yule kafiri, yaziduhu inda Allahi bughdan wa khasaratan, inamzidishia na kumuongezea kwa Allah hasira na chuki na hasara mbele ya Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, faman kafara, yoyote ambaye atafanya ukafiri, yoyote ambaye atafanya machafu, yoyote ambaye atafanya mambo ya kumkufurisha Allah jalla fi ula, fa alayhi kufruhu, basi ni yeye na huo ukafiri anaofanya, Allah hahusiki hapo. Wala yazidu alkafirina kufruhum, na wala haiwazidishii makafiri ile kufuru yao na uchafu wao wanaofanya, inda rabbihim, kwa Mola wao mlezi, illa maqatan, isipokuwa ukafiri wanaofanya unawazidishia kwa Allah chuki na hasira za Allah. Wala yazidu alkafirina kufruhum, na wala haiwazidishii makafiri ile kufuru yao kwa Allah jalla fi ula illa khasara, isipokuwa kinachowazidishia ni hasara amama Allah. Kama leo Mwenyezi Mungu jalla fi ula anampa riziki, unamkuta yuko kwenye neema, unamkuta yupo katika maisha bora ambayo sisi twayatafuta kwenye ulimwengu. Kila mmoja leo anakimbilia kupata happiness, maisha ambayo ni mazuri. Wewe ukamuona kafiri yuko kwenye maisha mazuri, anakula raha, muache ale raha. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hii dunia unayoiona ndiyo jela ya mimi na wewe, lakini ni pepo ya nani? Ya kafiri. Amama Allah, Allah anamsubiria kuja kumlipizia yale aliyoyafanya kwenye ulimwengu ya kufuru. Anamwambia leo huu ndio msaada wangu pekee uliosalia wa kuingia kwenye moto wa nini? Wa Jahannam. Kwa hiyo usikae ukaliangoa. Mimi nafahamu vijana wengi wanajiuliza hayo maswali, vijana ambao wanakulia katika huu wakati wetu wa sasa hawa. Shekhe bwana, inakuwaje shekhe? Mimi nasali alhamdulillah, nafanya kila aina ya kheri bwana, lakini maisha yangu magumu wallah, maisha yangu tafrani. Lakini muangalie yule shekhe, kafiri mkubwa, hamsujudii hata Allah jalla fi ula. Angalia maisha yake mazuri, hachana naye. Mwenyezi Mungu amempangia, ipo siku wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Siku hiyo wewe unalipwa mema yauma alqiyama. Kafiri anasema laiti ningegeuka mchanga tu basi. Kaangalie Suratu Fatir aya nambari 39.